Naitwa Sada John Nangale, naishi hapa Ipuli almaarufu Freemason. Kwa kweli shida tuliopata ni kubwa sana, sijawahi kuiona tokea nihamie hapa. Mvua ilianza kwenye mida kama ya saa 5 hivi, basi tukajua tu ni mvua ya kawaida na nini, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea tunaona maji yanajaa mpaka ndani, maji yameingia, maji machafu, na tuna watoto wadogo vile vile, hadi nyoka wameingia ndani.
Kufikia saa 6 au saa 7 hivi nasikia watu wanapiga kelele, maji yameshaingia ndani. Kuja kuinuka nakuta maji mpaka furu maana kwenye kitanda. Basi ndio tunaendelea hivyo mpaka kuokolewa na idara ya fire, na mpaka sasa hivi ndio tunaendelea na usalama.
Bahati nzuri hapa wananchi mmesaidia sana, kwa sababu nyewe ndio kule kuna watu, kule kuna watu. Sasa tunataka tutoke katika ile eneo tuwe na hakika kwamba huku hatukumwacha mtu, watoto wote watoke, watu wazima wote watoke. Kama ni mali hiyo tutakwenda kwenye next, lakini kwanza uhai wetu ndicho nachotaka hapa. Mmenielewa wananchi? Kwa hiyo fanya jitihada, kama una ndugu yako yoyote humoni hapa, piga simu, tafuta, itasaidia. Tumeelewana? Otherwise msio na hofu, msio na wasiwasi, kila kitu kiko katika hali ya udhibiti, kiko under control, wala msio na wasiwasi kabisa, kila kitu kiko vizuri. Hatujapoteza mtu yoyote, hatujapoteza. Sasa tunajaribu kuangalia na mali na kwa sababu ndio kazi yetu, lakini kubwa zaidi tunaanza kipaumbele namba moja, maisha ya binadamu ndicho tunachoangalia hapa, ndio shida yetu sisi tunaangalia. Naomba tutoe ushirikiano kokote kule na maeneo mengine, piga simu tu uulizia vipi hali ikoje huko na nini, tujue hali ya watu wetu ikoje, kwa sababu hatuna mawasiliano ya moja kwa moja na wananchi wote. Mambo ya kuobserve, kama umeacha kitu chochote kule ndani usihangaike nacho kurudi kule ndani. Tumeelewana? Kamanda wa polisi wa mkoa, Uta take charge hapa kuhakikisha properties zote zinakuwa katika hali ya ulinzi.
Sawa mkuu. Sawa.
Ni kukodofu hii kata yote hapa, unahakikisha kwamba inakuwa na ulinzi wa kutosha na kusingia watu.
Wasiingie watu. Sawa.
Na nataka nitoe onyo hapa, mtu yote akipita humu ndani, kwa sababu najua vibaka wazoefu wataanza kutumbukia katika hii habari, wanataka kukorofisha mle ndani. Wananchi msirudi tena kule ndani, hali si nzuri, maji haya yanaendelea kujaa, yanaendelea kujaa. Hiyo namba moja. Namba mbili, nguzo yoyote ya umeme ukikute imelala usiguse, kwa sababu itakuwa na umeme mle ndani, na hasa watoto ndio kitu cha kuangalia, na maji yanabeba hiyo. Kwa hiyo tunataka tuangalie, tutaangalia hali ya umeme tujue kabisa kwamba kuna, msianze kugusa nyaya, watoto wasiguse nyaya, kwa sababu nyingine nimekuta zimeanza kulala hivi. Namba tatu, hapa sasa tayari tunatengeneza kipindupindu hapa. Kwa hiyo usiende ukaanza kugusa maji haya au ukatumia maji yaliyoko kwenye bomba. Kwa sasa hivi si salama sana kutumia maji bila kuwa na hakika kwa sababu yatakuwa yamepata matatizo. Na hapa shida kubwa ambayo inaweza ikajitokeza, msiogope, ni kipindupindu.
Zoom out.
Aizumu hii.
Zoom out tuipate hiyo nyumba kwa ukubwa wake.
Hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa mwanadamu wala mali. Tunaendelea kufanya uokozi na tuna wasajili wale ambao wamepata shida hii ili tuweze kujua namna gani tuwasaidie kwa msaada wa kibinadamu. Lakini nitoe hadhari kwa wananchi, maeneo ambayo ni tete na kutokana na hali ilivyo sasa hivi, haya majanga ambayo ni asili ambayo mmepata nyewe wananchi, muhakikisheni kabisa kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, msirudi tena sehemu ile. Lakini niwahakikishie tutatoa ulinzi maeneo haya hapa kuanzia sasa mpaka hapo hali itakapokuwa shwari. Na tunawatangazia vibaka wasiguse maeneo hayo. Tutaweka ulinzi, watakuwa askari wetu wa Field Force na askari wa